Sana, mambo yanaendaje?
The leader.
Poa sana. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mna energy kubwa sana mkiwa mnapiga show kwenye stage, na of course kama ambavyo Harmonize ametangulia kuzungumza pale kwamba leo tutakuwa na time kubwa zaidi ya kila mmoja kuonesha kile ambacho yuko nacho kwa yale makolabo na kina Roma, makolabo mengine na wasanii wengine na ngoma zako ambazo unazimiliki hasa hizi ambazo sasa hizi ndo
Yeah. Yeah. Za moto, ndio.
za moto, za moto kinoma noma.
Ndio.
Moni sio size yao.
Actually kama ulivyosema kuhusiana na energy mizuka, unajua hapa ndo nilipolala na nilipozaliwa, serikali kuu, na especially niko hapo kwa ajili ya kurepresent muziki wa hip hop, muziki wa trap, muziki wa rap au vipi bwana.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri nakuwa niko na mwanangu Wizzy tu kwenye swala la rap na waimbaji wawili. Kwa hiyo nashukuru kwanza kupata nafasi
Amesahau kama mimi na rap hapa.
Utamuonyesha, utamuonyesha.
nashukuru kupata nafasi kwanza hii, kama kwa sababu kwanza napata kushowcase vitu vikubwa ambavyo ninavyo kama ulivyosema, kuanzia Usimsahau Mchizi mpaka kwenye Maelekezo chapter 1.
Yes. Yeah.
Ni vingoma kama 25 tu au 30. Kwa hiyo yeah, it's a bless kuwepo hapa Mtwara.
Tunaishi navyo, sio?
Although thanks to Konde Gang, Konde Music Worldwide for this opportunity. We bless, yeah.
Okay, wako wasanii wengi kama ambavyo mmemsikiliza Harmonize.
Yeah.
Unajua wako wasanii wengi ambao walitamani Harmonize awapigie simu ama Chopa awapigie ama Mjerumani ama Jembe, sijui kama unanielewa, ili aweze kujua ni kwenye show.
Yeah. Ndio. Ndio.
Umejisikiaje kupata hii nafasi?
Ni quality over hype, umeelewa? Kitu cha kwanza. Kutoa tu mizuka ni swala la quality na ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo nafikiri wamekuwa wakiona nikiendelea kufanya kazi since tuko Tandahimba tarehe 1 na huko nyuma na shughuli nyingi ambazo tumeshawahi
Okay.
Yeah, man, day one, that's my G, day one.
kufanya. Kwa hiyo unavyoona hivi unajua ni quality of hype kama tulivyosema, hiyo ndio hashtag yetu mpya.
That's what we talk.
Na kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza nafanya vizuri, amenipa karama hiyo ya kufanya vizuri na kufanya kazi kwa uzuri, ndio maana niko hapa. Lakini ningekuwa tu kwamba mwana tu mwana, ningekuwa niko ghetto. Yeah.
Okay. Kwa hiyo ni mwana la pia unafanya kitu kikubwa.
Yaani ningekuwa tu mwana kama mwana, wana kibao tumwacha ghetto. Lakini it's all about work na kazi, na thanks to Sayona pia kwa sababu wameendelea kuona progress zangu siku hadi siku.
Yes.
Yeah man, now we taking Bongo Flava to the world.
To the world, to the world, to the world.
Au sio bwana?
Okay.
Yeah.
No doubt.
Sasa mimi naomba basi mistari miwili mitatu kwenye ile Usimsahau Mchizi ile.
Mpya hii bana, mpya.
Mpya maelekezo.
Maelekezo chapter 1.
Tuelekezane.
Okay. Harmonize itakuwa ni shabiki sana ile ngoma.
Yeah, ukinaona stage that's money, kisha namla bebe fulani Rayvanny. Je, nashukuru Mungu na kote hivyo shoboki na hizo shows. Mimi mwenyewe promoter, I promote my own shows.
Promoter, I promote my own shows.
Nimetoka mlo mmoja mpaka sasa money flows. Malaya wadogo wadogo kesi zao na disclose. Nigga usiskate kwenye horizon. Moni usiwe Uchebe usiwe Tyson.
Iwe Tyson.
Tunaona uko na konde la demu wako kutwa anamshobokea.
Basi basi basi. Bana Shaba.
Maelekezo chapter 1 malume. Au mguu wa kutoka mtume kauombea kila hatua dua. Umeelewa?
Maka moja, Madina moja.
Na kama unavyoona iko affiliated na Konde Gang, Konde Music Worldwide, na nafikiri unaweza kuona mimi ndo special ninja pekee. Nadhani unaweza kuona Ibra, Konde, Country na mimi peke yangu, unajiuliza why. Kwa hiyo hiyo why hiyo ndo naitaka mimi, kwa sababu kama alivyosema Mchopa tunaenda kwenye sound check na tumejiandaa kwa ajili ya performance. Kwa hiyo mimi kiukweli mimi ni muziki ndo unaniweka hapa. Kwa hiyo nafikiri leo tumetarajia kufanya vitu vikubwa sana ukiunganisha set yangu, set ya Country, set ya Ibra, bado Konde mwenyewe ana list ya ngoma zake kama 50 hivi.
Sure.
Umeelewa? Kwa hiyo it's gonna be a movie Mtwara.
Sure.
Vijingoma tu vya 50 tu.
Yeah.
Movie ya kutisha
Vidogo vidogo.
Ngoma fulani 50 sio mbaya.
kabisa.
Yeah.
50. Noma kibabe.
Yeah.
Mzee baba, tunazungumzia kuhusiana na show lakini tugusie hii hapa ambayo si inatuhusu, tunafanya game au sio?
Yeah.
Ngoma na Moko vipi zitaendelea pale? Yani country na nani zile. Kama sasa hivi tunaona Mnyamwezi yupo under control ya gang ya Konde. Vipi ule utaratibu upo au makaratasi yanakataa?
100%.
Mzee ngoma sisi unapotuweka Moni Country, ukimweka producer kama Bibo, ukimweka producer kama Young Legendary au ukamweka Army Waves, unatarajia kupata hata album tatu ndani ya wiki moja.
Nakubali.
Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tumerekodi muda mrefu sana. Asubuhi tu ya leo tumerekodi.
Yeah.
Umeelewa? Na tuna kazi tunataka tumalizie. Kwa hiyo kiukweli sisi nafikiri baada ya EP na baada ya Father kuendelea na program yake nyingine na mimi kuna program nilikuwa nazifanya, nafikiri ujio wetu utakuwa mkubwa sana. Itakuwa ni vitu vikubwa ambavyo tunafanya. Achilia mbali tu collab za Moko, collab za Moni, collab za Country na watu wengine tofauti tofauti ambazo hujawahi kuzitarajia.
Nakubali.
Yeah.
Turudi kuhusiana na mchongo ambao unaenda kufanyika.
Ruda ndo alikuwa ananiletea list yangu. Najua vingoma 50 vinaweza visifike lakini vitafika hata 35. Umeelewa? Kwa hiyo yeah man, kwa hiyo yeah man, nafikiri tuendelee kufuatilia social media, wafuatilie Konde Gang, wafuatilie Hamo, wafuatilie kwa Country kwangu. Tunaendelea kuwapa update na tutawekea utaratibu. Alafu nafikiri tunataka tutoe mazawadi zawadi leo hizi. Au unasemaje?
Kabisa.
Kwa hiyo watu hawai mapema pale, Sayona wapo.
Kwa kuna zawadi za kutosha sana.
Nakubali.
Yeah.
Bana, mimi nashukuru kwa time yako.
Yeah, bless me.
Fupi sana, au sio?
Haina noma.
Eh bana, nimetoka. Yeah, bana unasikiliza Safari Radio straight out kipande fulani hivi cha Shangani West Mtwara Gas City. Tunasikika kusini mzima kupitia kodi mbalimbali kama 88.9 Lindi Town aka Paris, makao makuu ya burudani Mtwara Town aka Gas City 89.3. Tunasomana kipande cha Nanyamba na Nyumbu, Tandahimba na sehemu kaa hizo, bila kusahau kipande cha 88.5 nazungumzia Tunduru. Mimi naitwa Professional Info Quick Time Mohawa Hunter, that's my swag name behind the work of MIC. Tarehe 28 mwezi wa 11 2020, nazungumzia 2020, na tunafahamu kwamba leo kusini tunakutana kipande fulani hivi cha Nangwanda, zamani kama Umoja pale Mtwara Town aka Gas City, kwa sababu kuna mchongo mmoja ambao una happen kutokea Konde Gang Music Worldwide ikiongozwa na mwenyewe Jeshi, na niko nao hapa mjengoni, tunapiga story kuhusiana na mchongo wa show, the way vile utakuwa na harakati zote ambazo zinahusiana na hivyo vitu. Country Boy, ni aje man?
Yo, what up, man?
Kama kaa tuko vizuri e bana, good to see you bro.
Kama kawa. Very. Asante sana. Niambie mwanangu.
Fresh mara ngapi Mtwara Town?
Nadhani hii ni mara ya tatu.
Okay,
Yeah, ni mara ya tatu kabisa. So I'm happy.
kuwa hapa au sio?
Yeah, very.
Hii sasa hivi unapiga ukiwa under Konde Gang kama member wa Konde Gang au sio?
Yeah. Yeah, sure.
Tunatengeneza utofauti upi kati ya hizo ambazo umekuja na hii sasa hivi ukiwa kama official member wa kundi la Konde Gang Music Worldwide?
Kilichobadilika ni kwamba niko kwenye record label kubwa, haipingiki ba mdogo, au sio bwana?
Yeah.
Lakini pia kinachoenda kufanyika leo pia ni kikubwa, au sio bwana? Kwa hiyo nadhani nipo kwa ajili ya kuapprove since huko ni nyumbani, umenielewa eh?
Yeah.
Kwa na mimi pia niko nyumbani, kwa hiyo nataka kama vile na mimi pia wanikaribishe vizuri leo. Kwa hiyo ili kunikaribisha vizuri lazima pia nijiandae vizuri. Kwa hiyo niko na package nzuri, niko na show kubwa kwa sababu naamini Mtwara ni jiji kubwa sana, especially kwa familia ya Konde Music Worldwide. Huko ni home, so we ready to kill it. Tuko tayari kuua majitu mapema sana. Nataka tuone watu kuanzia saa 8 mchana, kwa sababu anytime mimi muziki wangu ukinipanda hata saa 10 jioni naweza kashangaa nisha perform, alafu utakuja kujuta ukinikosa. Yeah, yani usibugi hata kidogo.
Tusichelewe sana au sio? Zile la kukomesha pale, tunakomesha na traki zote ambazo tupo kwenye EP zetu, hii EP ambayo tumeachia juzi.
Yeah. Yeah, for sure, for sure kabisa tunaua zote na mangoma mengine kibao, umenielewa bwana, kwa sababu tuko hapa, serikali kuu yenyewe iko hapa, kwa hiyo hakuna jambo la kukosa kabisa.
Yeah. Namuona hapo Moni hapo, serikali imekamilika kabisa, au sio?
Yeah.
Haina noma bro, tupigi story nyingi sana. Karibu sana Mtwara eh.
Thank you so much, yo.
Nisikuchoshe, labda tumpasie mic hapo Ibra, au tuweza tukachange hiyo kaka hapa afu Ibra kaka hapo, au sio?
Yeah, for sure, for sure.
Ikawa tu vizuri. E bana, unasikiliza Safari Radio, tuko na maraia ambao leo watashambulia jukwaa kipande fulani hivi cha Nangwanda. Zamani inafahamika kwa jina la Umoja. Tunapiga nao story ili watuambie the way vile wamejipanga na the way mchongo vile utakuwa. Ibra ni aje?
Fresh bro, kama kawa brother.
Kama kawa. Good to see you bro.
Asante sana, heshima yako kaka.
Na kwako pia. Tunapeana heshima au sio? Eh?
Yeah bro.
Bana, back in the day ulikuwa unatumia Dogo I, unaikumbuka?
Ah, naikumbuka, naikumbuka.
Kwa nini ilifutika Dogo I tukaleta Ibra hapa?
Ah, nilipofika Konde Music kwa sababu jina ni kitu ambacho kinabeba brand yako wewe msanii.
Yeah. Sure.
Jina ndo kila kitu, jina ndo biashara yako. So akanambia bora utumie Ibra kama Ibra kwa sababu hizo dogo dogo zishatumika sana, alafu sometimes zinakuwa kama zinakata hivi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa mara ya kwanza tangu umechomoka jina limekuwa kubwa sana East Africa, Tanzania na everybody know kuhusiana na kile ambacho unachokifanya. Umekuja Mtwara kwa mara ya kwanza kuja kufanya show ukiwa under control ya record label kubwa yani barani Africa, Konde Gang Music Worldwide, au si?
Yeah.
Kitu gani ambacho unawaambia maraia kutokea kusini mwa Tanzania, hometown ambako una represent, nazungumzia Tandahimba na Mtwara kwa ujumla?
Kikubwa watambue kwamba Ibra ni kijana wao, Ibra ni ndugu yao, kwa sababu Mtwara ndo imenikuza.
Sure.
Ya, Mtwara ndo imefanya Ibra nimefika hapa nilipofika. So niwaombe tu wasogee mapema kwa sababu leo nataka kwenda kuwapa burudani, wa enjoy na mimi wa enjoy kwamba kijana wao nimerudi nyumbani, wataenjoy kuanzia nimekubali mpaka wana stand mpaka nimechelewa. So nyimbo ziko nyingi na zote nitaziperform, sitoacha hata kipande. Yeah. Kwa watokee mapema, waelewe kwamba wao ndo Ibra, Ibra ni ndugu yetu, Ibra ni mwanetu wa damu, yeah.
Safi. Au si?
Yeah.
Tukichomoka hapa tunaenda kupiga lieso pale Chopa right, au si? Nafikiri kuna maraia pale wataanza kwenda kuonja the way vile wewe unafanya, au sio?
Yeah.
Ibra, mimi sijawahi kushuhudia the way vile unafanya performance. Unatumia live band au tunapiga playback au mfumo upi ambao tunatumia kushambulia?
Vyote nafanya lakini leo nadhani nitapiga playback.
Okay.
Yeah.
Okay. Basi haina noma mzee baba. Mimi nashukuru sana, karibu sana Mtwara, karibu home, karibu Safari Radio, au sio?
Asante sana.
Haina noma. Anaitwa Ibra, tumemalizana naye, moja kati ya washikaji ambao wapo katika listi kama sio orodha ya kuperform kipande fulani hivi cha Nangwanda pale, au sio?
Na mchongo utaanza mapema mapema. Chopa kwenye mic hapo.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana. Ah.